Kitu kingine kilikaa mahali pake pa asili, lakini mwanadamu alianguka. Kwa hiyo Mungu ana vita naye kumfanya atende yaliyo haki na kutii. Labda mimi nawauliza swali wahudumu wa huko na washirika huko, kwa nini mnashindwa kushirikiana sasa hivi? Si ni kiburi? Eti mzee baba. Mzee wangu. Rubisha. Ni kitu gani? Ni kiburi. Kwa hiyo Mungu ana shida na pambana mwanadamu kumleta, amwambia kaa chini, nyenyekea, ananyanyuka, nyenyekea, mwisho ukiona unazidi anakuachilia. Na nikwambie mtu yeyote mwenye kiburi, mwache afanye kiburi, mpe muda, patie muda tu, lazima neno litimie, ataingia kwenye aibu. Ni sawa? Kwa hiyo ugomvi wa Mungu na mwanadamu ni swala la kutii, na mwanadamu amekuwa hataki kutii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unampenda yeye? Hakuna mtu alibaki, alikuwa shetani kule juu. Unajua kilichofanyika. Yes. Asante. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio shida za tuzitaki umeme huyo hapo. Mpaka tubebe vya ziada. Sawa mzee? Umeme unakuja tu huko, umeme vijijini ni wa bure. Si ni bure? Kana kwamba kila kitu kinamtii yeye, ila mwanadamu anaonekana tu yeye ana wakati mgumu sana, kwa sababu kwamba ndiye tu kitu pekee kilichoanguka, kila kitu kingine kilikaa mahali pake pasi, lakini mwanadamu alianguka. Kwa hiyo Mungu ana vita naye kumfanya atende yaliyo haki na kutii. Basi moja ya matatizo makuu ya Mungu, moja ya nini?
Matatizo makuu ya Mungu.
Yaani yako mengi, lakini moja wapo ndio hili hapa. Basi moja ya matatizo makuu ya Mungu kote katika miaka, kama vile historia ya kanisa inavyoelezea, ni kumpata mtu ambaye yeye anaweza kumweka chini ya mamlaka yake kabisa. Eti wahudumu, nasikia vizuri kweli? Hivi somo sio la washirika, tunamweka wakfu mhudumu. Moja ya tatizo kubwa gumu, Mungu ana shida kumnyenyekeza mtu chini ya miguu yake. Ikiacha rafiki huyu, achana naye, tembea hivi. Nabii anasema muda mwingine Mungu atakuondoshea marafiki ambao anaona hawafai. Kuna mwingine mnafanya kazi pamoja na wivu na wewe, hataki ufanikiwe. Mwingine anataka wewe iwe kigoda cha kukalia, akutume nenda kafanya vile, fanya vile. Sisi wahudumu hakuna mkubwa miongoni mwetu. Mnanisikia vizuri? Kadiri Mungu anakutumia, usifanyike bwana, usifanyike bwana mkubwa, fanyika mtumwa wa wote. Sikia kijana, Mungu atakunyanyua. Na ili watu wakutumie, kubali kuwa mtumwa wa watu. Usiwe boss. Usitake kuweka mikono mfukoni. Kila kuweka mikono mfukoni moja wapo ni kiburi. Sasa mzee leo umeenda mbali. Naongea na mtu mikono iko mfukoni. Kuna vitu viwili vinatakiwa kutolewa unapoongea na mwenzako. Umevaa kofia, naongea na mtu ambaye unajua huyu kanizidi. Amen. Mikono mfukoni. Unajua mikono mfukoni. Amen. John Wesley alikuwa anapita kwenye njia fulani, wakakutana na mtu mmoja mwenye kiburi. Akamwambia naomba unipishe. Yule mtu akamwambia, mimi sipishagi wapumbavu kama wewe. Tuseme wote, mimi sipishagi wapumbavu kama wewe. Wewe ungefanyaje? Muulize mwenzako ungefanyaje? Umeitwa mpumbavu. Muulize mwenzako wewe ungefanyaje? Swali la kwanza, ndugu upo? Mungu akubariki. Swali la kwanza ungeanza kuulizia habari ya upumbavu. Kwa nini unaniita mpumbavu? Wewe sina kuuliza. Akasema mimi nimepisha wengi sana kama wewe. Sema amen.
Amen.
Yaani hao wapumbavu yamewapisha wengi
kama wewe.
Akapita pembeni akavua, hakupisha, akavua na kofia kumheshimu. Kavua Kumheshimu, akapita pembeni. Wewe unaweza hiyo? Ungebaki barabarani na kusema sasa tuone wewe ukinisukuma zitaanza ngumi. Mungu atumie watu wa namna hiyo. Tumia watu wanaokubali kunyonyolewa, kunyang'anywa haki yao, kuitwa kila majina. Oh, mkanita akakuitaje? Yesu aliitwa majina mabaya mengi sana. Na kama yungali tuliimba jana, Yesu ambaye si anatembea. Nabii anasema Yesu leo ameingia ndani ya huyu dada. Kama aliwahi kutukanwa, inabidi huyu dada atukanwe na avumilie. Ni sawa. Mungu leo anavaa sketi, ana koti, ana kila kitu. Tunategemea kuona uhai wa Kristo kupitia mwanadamu aliyeamini neno. Tukikosea tu penalty. Nabii anasema wakati hajakomaa, akiwa mchanga, alikuwa hakubali mtu aliyekosea abaki kanisani. Wanafukuza wote. Lakini anasema kwa miaka hii nimeishi sasa, utoto umeisha. Nimekataa ya kitoto kwa nabatilisha. Kwa hiyo mambo ya kitoto yanabatilishwa. Kwa hiyo tulipokuwa zamani kina Ema hatukuwa hivi. Unapokomaa, kukomaa kwa Mkristo ni kuwa mnyenyekevu zaidi. Ndio tofauti yake. Kukomaa kwetu sio kuwa mkubwa, sasa mniheshimu nibebe mkoba. Mara nyingi kanisani nakataa kubebewa mikoba, nasikia kama naanza kuwa bosi sasa. Natoka hapa mnichukulie mikoba ya nini? Basi nakubali tu kwamba niko ugenini kwa watu, bebeni mikoba yangu. Lakini nawaambia niache, natoka mwenyewe. Mkinibebea bebea sana vitabu, msiponichukulia nitakasirika. Sasa leo hawajanichukulia mkoba wangu, amenidharau. Niacheni nibebe mwenyewe. Amen. Sisemi msimchukulie mkoba, ni heshima. Lakini mimi najaribu kukimbia ya mambo, ukiendekeza usipochukua utakasirika. Mnampenda Bwana? Tuko 25? Asante. Basi moja ya matatizo makuu ya Mungu kote katika miaka makuu, yale makuu, na mimi labda hebu mniangalie na wadada na wandugu. Ukiwa ni mke wa mchungaji, umchunguze sana mume wako wakati kiburi kinaanza polepole. Huwa akianze mara moja. Mchunguze, akianza kiburi utaaibika na wewe. Unamwona bega moja inaweza kupanda hivi, anatembea hivi. Na alikuwa afanye hivyo. Mwambie shusha bega baba. Shusha. Shusha mapema kabla bega halijakomaa. Yaani utakubaki hivyo wewe mwisho mpaka kila siku ni hivyo hivyo sasa. Mwambie baba bega hilo linaumwa. Shusha baba. Sizuie mafanikio nyumbani. Shusha. Nataka niwaambie kiburi kinapokuja mwenyewe unakuwa hujijui. Ndio maana una mke msaidizi. Yuko wapi binti yangu? Huyu mkague. Kiburi kinakuja wakati wa mafanikio. Mtafanikiwa sana. Naamini. Nimemwambia Eric kule utafanikiwa sana. Nimefanya mkutano Mbeya, wakati ndugu Baraka anapatikana najua. Ulikuwa mkutano wa kifahari sana. Nilifanyia mkutano ndani ya hoteli. Hoteli tatu, ni ghorofa tatu au mbili? Tatu. Tatu. Nilitoa tu milioni 2 nikampa mwenye hoteli. Hii utapika chakula watu wanywe chai asubuhi, mchana na kesho asubuhi tena. Tukatangaza kwenye radio. Na kilichofanyika, yule mwenye hoteli aliponywa. Amen. Nilikwenda kula nyama kabla huo mkutano, kula nyama hapo kwenye hoteli yake, kwenye vile vibanda vya kuchomea nyama ya mbuzi, vile vimisongi, na ndugu mmoja mwaminifu. Kwa tukala nyama, baada ya kumaliza tunaendelea kula, akaniambia yule Unayemwona pale kwenye hiyo garden ndio mwenye hoteli huyo mama. Ila anaumwa, ana vidonda vya tumbo, si kitu gani, hali vitu vyakula vya hoteli hali. Basi akamwambia, walikuwa naelewana, walikuwa nakunywa wote zamani pombe. Akamwambia, dada Anet, njoo. Kaenda. Akasema huyu ni pastor wangu kutoka Dar es Salaam. Hapa kisukari kwisha, akamtangazia. Sasa unaona sasa shtaka lishatokea, kisukari kwisha. Kisipo kwisha. Kwa hiyo nilikuwa na tulikuja sikubeba Biblia, nilikuwa tu nakula nyama. Kwa hiyo Roho wa Mungu akanipa ufunuo. Unajua mshuhudiaji, mimi ni mshuhudiaji. Mshuhudiaji ana kila mbinu ya kumvua samaki. Mvumilivu. Kwa hiyo nikamwambia, dada unauma nani? Ni vidonda tu. Una na hoteli huli vyakula eh? Sema utakula tu, subiri nitakwambia kitu. Nikamuuliza. Nikamwambia unajua Biblia hii. Nikasema hii Biblia sikuwa nayo ule wakati. Nikasema Biblia, asante, ina password. Unaweza kusoma. Nikamwambia unaweza pia kuchukua ukalala nayo kichwani kwenye mchaka na bado ugonjwa hautoki, na mchawi atakuangia na Biblia iko wapi? Kichwani. Niliposema hivyo tukaanza kulia. Akaniambia, baba umejuaje? Nini? Ninayo kwenye mto wa Biblia nani wa kitandani. Nikachomoa tembo card, nilikuwa na tembo card ya CRDB. Nikamwambia wewe ni mfanya biashara, unaiona hii? Ndio. Je, nikiitupa chini unaweza kukiokota, utachukua pesa? Sema hapana. Nikamwambia na hii Biblia hata ukae nayo mpaka upate mtu akuoneshe password. Kwa nikamwambia kesho nitakuja kukupatia password, na nikishakupa tutakula chakula pamoja hapa. Kwa nikaja siku ya pili yake. Uzuri kumbe alikuwa ni mdogo wake Dr. Clara. Akaniambia yule ni mdogo wangu. Tuna daktari kule wa kwanza kuamini. Yupo sasa yuko Amerika, ameenda kupumzika na watoto. Ni dada mwaminifu sana. Tukaenda. Maneno password si ni ubatizo tu.
Amen.
Kwani password ni nini mpaka unanisubirisha nikuoneshe? Akusamee maovu yako na kuponya magonjwa yako. Batizo kwenye maji mengi si katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Hilo alitoi hata pepo, hilo aliponyeshi magonjwa, hilo alimshindi hata mchawi. Haleluya! Lakini hebu litaje hilo jina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sio jina, ni vyeo. Mimi hapa ni baba kwa watoto wangu. Ukiweza ni nani baba? Jina lake nani? Eric. Mungu wetu ana jina. Wakati wa ubatizo lazima jina litajwe. Lisipotajwa dhambi inabaki, magonjwa yanabaki. Haleluya! Nikamweleza batizwa kwenye Yesu, maji yawe ni mengi katika Yesu Kristo, mambo yanaisha. Ni hivyo tu. Uko tayari? Niko tayari. Leteni vyakula sivyokula, vipangwe hapa, tuanze kula, kuvichakua. Akala, akaangalia vidonda tumboni, hakuna maumivu. Kala tena, hamna, hamna, hamna. Basi. Basi. Yale majira nimemwambia ndugu yetu, mimi nilianza huduma kwa kitajiri. Na kwa kuwa amekuja kulisi baraka, ilianza kanisa limeanza kitajiri, lazima elements za utajiri ziendelee. Na ameanza tayari, vyombo anavyo. Amina. Pengine mwakani tunajenga kanisa. Amina. Sikia niwaambie vizuri, ukikaa katika utii na Mungu, mambo magumu yatakuwa marahisi sana. Na ndio maana lazima utafute mahali wanahubiri ukweli, wanasimamia ukweli. Kuna mchungaji wa kweli, na mimi naamini hapa kuna mchungaji wa kweli. Buselesele kuna mchungaji wa kweli. Amen. Nyamtondo kuna mchungaji wa kweli. Hawa ndugu nimekaa, tuko naye ndugu Fati kule Kasangu. Tafuta mahali mtu ambaye anaweza kukulea. Mungu ashukuriwe sana. Hii hapa. Basi moja ya matatizo makuu kote katika miaka kama historia ya kanisa inavyoeleza ni kumpata mtu ambaye yeye anaweza kumweka chini ya mamlaka yake kabisa. Tuseme wote kabisa. Haya Mahangaiko mnaona tunahangaishana mpaka mikutano ya pamoja, ni watu wanagoma kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Wanakataa. Usiige. Sijui kama wachungaji wananielewa. Mnisikie vizuri. Kusiwepo na mtu yote kwenye huduma yako ambaye unamwegemea. Tunamwekea mikono hapa, sisi tunamuonesha sisi ni shirika na yeye. Hilo tu basi. Sio jambo lingine hapa. Akipata shida tutamunga mkono. Kwenye furaha tutamunga mkono. Ana mambo labda yanamsumbua tutasaidia. Lakini hatuwezi kumpa huduma, bali tunakwenda kumpa mkono wa shirika. Ni hilo tu basi. Hakuna tunachomuongezea. Tunaiombea ile karama inyanyuke, ifanye kazi zaidi. Mungu ashukuriwe sana. Mnampenda Bwana? Haya ndio matatizo yanatusumbua na Mungu atusaidie. Eti mnabarikiwa kweli? Basi tupige hatua. Asante, Mungu awabariki sana. Nitakumbuka hiyo amina sana hiyo. Mpaka Dar es Salaam nasikia sauti yake kama ya Mama Jackson mzee.